Ni simple sana kwa Najat Idris Abbas. Hapa Gerard Winfrida Bango. Winfrida ameiacha ile na amepewa tena. Winfrida ananyunyuza cross kama ilivyo Winfrida. Ah! Winfrida Gerard Abred Bango anafanya kama ambavyo huwa anafanya siku zote, anawatanguliza JKT Queens. Walianza mpango na Stumai Abdallah Athman akianzisha yeye mwenyewe, akimpa Stumai na Stumai akampa tena, akajipimia.
Goli kwa JKT Queens likifunga mchezaji namba 24 Winifrida Gerard.
Sina shaka pengine hesabu zake zilikuwa ni cross, lakini anayejua huwa akosei.
JKT Queens 1, Ceasiaa Queens 0.
Bao moja zuri mno kulishuhudia katika mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo wa kwanza.
Goal for JKT Queens, scored by player number 24 Winifrida Gerard.
Alijituma sana Tausi Abdallah Saleh, lakini jitihada zake hazikufua dafu mbele ya maarifa makubwa ya Winfrida Gerard Ablet Bango.
JKT Queens 1, Ceasiaa Queens 0.
Vinicius Ron Mwaipaja, Esther Mabanza Mpingi amecheza na Zena Rashid Hamis, tanguliza mpira mrefu, yupo pale Yasinta Joseph Mitoga anaingiza cross ile. Wow! Wamejitia wenyewe kamba ya pili. Ceasiaa Queens hawana budi kujilaumu. Aisha Juma baada ya kazi kubwa sana aliyoifanya kumdhibiti Stumai Abdallah Athman, lakini ameshindwa kudhibiti kile alichokuwa akikifanya Yasinta Joseph Mitoga. Nani wa kulaumiwa? Amejifunga mwenyewe Aisha Juma. Ilikuwa inaingizwa cross, akaibadilishia mwelekeo na kwenda kwenye kamba.
Goli JKT Queens,
Hapa alifanya kila anachoweza kufanya, ilikuwa inatolewa vipas, akamwacha ameganda kama mannequin golikipa Taus Abdallah Salehe, akaganda mithili ya zile sanamu za kuweka nguo madukani.
JKT Queens 2, Ceasiaa Queens 0.
Tuona tafanya nini pengine, lakini tayari washalia kamba mbili. Umiliki ni wa Ceasiaa Queens, ametisha Fatma Zaidi Mohamed, lakini akaacha mpira uende kwa mpinzani. Yasinta anaiseti tena pale, ni Anastasia Anton Katunzi. Nice goal. 3-0. Bao la tatu wanaandika JKT Queens, na safari yanashuka tu mithili ya maji ya uhai. JKT Queens wanaandika bao la tatu. Mwamuzi anasema tulia nisome jina. Wameanza kukubali Ceasiaa Queens ndani ya kikosi cha JKT Queens, haimaanishi wengine hawako hivyo.
Goli kwa JKT Queens, JKT Queens 3, Ceasiaa Queens 0.
Alifanya maarifa makubwa akamchekecha Tausi
Goal for JKT Queens scored by player number 29, Anastasia Katunzi.
na Tausi akachekecheka, ikawa ni yeye na lango. Anastasia Anton Katunzi Kashai wana furaha pale Bukoba, wanafurahi kumwona anachokifanya, anawakilisha vema.
JKT Queens 3, Ceasiaa Queens 0.
Umiliki ni kwa JKT Queens, anautanguliza Donisia. Yasinta ameucheza mpira ule, lakini Stumai kama haya. Winifrida amefanikiwa kuwini mpira ule, anaingiza cross kwa Stumai. Stumai! Bao la nne. Hii sasa ni mafuriko. Stumai Abdallah Athman kama kawaida akiweka kamba yeye, utaratibu ni kwenda kusalute. JKT Queens wanakwenda kutoa zile salam ama heshima za kijeshi, wanapiga salute
Goli kwa JKT Queens, Ceasiaa Queens.
hapa juu. Viongozi wa JKT Queens wanasema safi, tunapiga roba. Aliingiza krosi Winfrida Habre Gerard Bango akaitendea haki Stumai Athumani Abdullah, hakuwa na iana, akasema asante Winfrida, let me control this and let me score the goal now. Bao nne, na akaonesha logo ya JKT Queens akasema sisi ndio wenyewe.
JKT Queens 4, Ceasiaa Queens 0.
Wako kwenye umiliki JKT Queens, lakini wanadhibitiwa. Tunisia Daniel anaseti kwenye njia, lakini Tausi yuko pale. Stumai Abdallah anaweka bao la tano. Huwezi amini, lakini ndivyo ilivyo. Stumai Abdallah Athman anarudi na mguu mzuri katika kipindi cha pili.
Utaratibu ni ule ule, kanuni na taratibu hazibadiliki. Salute, salam ya heshima jeshi. Wanaandika bao la tano JKT Queens, kisha nabusu mwa mwa kwa fans hao ambao wamejitokeza hapa. Aliseti Donisia Daniel Minje, alikuwa kama si hatari hivi, lakini alisubiri subiri sana Taus. Wakati anasubiri Stumai Abdallah Athmani alijituma zaidi ya maelezo, akaipata kimo kidogo sana ukilinganisha na golikipa, lakini yeye ndiye aliwini kucheza mpira ule. Tausi akabaki ameduaa tu, akadaka upepo. Ameingia Esther Mabanza. Mabanza anatafuta kumpa, imefika ni kwa Winfrida, amemchukua Winfrida. Ah! Wanafanya play nzuri, lakini anashindwa. Nafasi nyingi sana zingeweza kuwa mabao, pengine ingekuwa lugha tofauti hapa. Alimchukua akakubali, labda angeweza kucheza na Stumai, lakini shughuli imegoma. Oh! Imekaa kambani, bao la sita. Yule yule anafunga hat-trick. Stumai Abdallah anafunga hat-trick, na wakati huu nini atafanya? Naambia someni jina. This is Stumai Abdallah Athman, jezi number 8, anatupa na rasta kwa madaha. Ni mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii Wanawake 2024. Alimchukua golikipa kaenda kabaki Stumai Abdallah. What a shot, what a goal. Nice one, hat-trick kwa Stumai. Mabao 6 JKT Queens, matatu ya Stumai. Ni mali ya Zainab Pazi, ameupoteza naye, inakuwa ni mali ya JKT Queens. Wow, sliding nzuri sana, sliding tackle ya maana kabisa ile. Mbia sogeni hapa niwape mpira huu. Johari Shaban ameiweka kwenye njia, ana flow, ni Janeth Matson Matulanga, wanapigwa wiki Ceasiaa Queens na anapiga salute, wala haimuumizi kuifunga Ceasiaa Queens licha ya kuwa ndio timu aliyochezea msimu uliopita. Yeye kwake maisha ni furaha. Wako hapa pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao wanatarajia kushuhudia mchezo wa Ngao ya Jamii, dabi ya Kariakoo, Simba Queens na Yanga Princess hapa. Wanafurahia alichokifanya Janeth Matson Matulanga. Alidrive mpira ule akaingia nao kwenye box, na safari ya kuwa na ujanja Zuhura Waziri anaruhusu kamba mbili, naye zake akiwa ameruhusu kamba tano, kenda kushangilia kibabe kabisa. Hii namba alikuwa akivaa Winfrida Hable Gerard Bango.